Miezi yote mwaka mzima unaongea habari za majumba na magari. Ewe mwizi wa injili, ewe mharibifu, huwezi ukahubiri hivyo kipindi hichi cha uovu kiasi hicho. Na mimi nakwambia dunia, nawaambia mataifa, hakuna amani juu ya wabaya, hakuna amani juu ya waua wenzao, hakuna amani juu ya mashoga, hakuna amani juu ya wabakaji, hakuna amani juu ya walawiti, hakuna amani juu ya wazinzi. Ni ole, vilio na maombolezo. Na tunapowaambia wabaya habari ya mema, tumewadanganya. Hakuna siku mzinzi kwenye Biblia akatabiriwa gari, na tunapomtabiria gari mzinzi tumemdanganya. Hakuna siku katika Biblia wanaotembea na wake za watu wakatabiriwa amani, na wanapotabiriwa amani wamedanganywa. Hakuna siku viongozi wa serikali duniani wasiokuwa waadilifu wakatabiriwa amani, hata wakiwapa sadaka kiasi gani, wakawapa na hela, wakawapa, hakuna wakatabiriwa amani duniani. Hakuna hata siku moja Biblia wakatabiriwa amani. Mkiwatabiria amani mmewadanganya. Hakuna siku watu wauni wakitabiriwa amani wamedanganywa. Ni vilio, ole na maombolezo. Dunia haihitaji amani tena, dunia haihitaji baraka tena. Usikati wakati wa baraka huu, usi wakati wa magari na majumba. Hayo Yesu anasema ni ziada kwa mtu anayefuata njia yake. Huu ni wakati wa kila mhubiri, kila kijana, kila mchungaji kuambia watu wageuke. Hukumu iko mlangoni, hukumu iko mlangoni, hukumu iko mlangoni. Nataka nikwambie mtenda dhambi, nataka nikwambie wewe mwovu, hukumu haijageuzwa. Hukumu haijageuzwa juu ya wazinzi, hukumu haijageuzwa juu ya wachawi, hukumu haijageuzwa juu ya wabakaji, hukumu haijageuzwa juu ya walawiti, hukumu haijageuzwa juu ya masturbation, hukumu haijageuzwa juu ya angalia picha za ngono. Hukumu haijageuzwa. Kama hukumu haijageuzwa na watu wanafanya dhambi, faida gani ya kuambia mtabarikiwa na kujenga majumba? Enyi waovu, gairini njia zenu mbaya. Hukumu inakuja. Mungu anakuja ni kama simba anayetoka katika kichaka, ana hasira juu ya waovu na hasira yake bado haijageuzwa. Kitakachowasaidia ni kuvaa magunia, kitakachowasaidia ni kuomboleza, ni kufanya toba. Huu ni wakati wa toba. Nimetafakari mpaka nikatamani kuondoka katika dunia hii. Yesu aje, watoto wake waende, maana maumivu ya watu yanazidi kuwa makali na watu wanaonewa na kuteswa, na watoto wadogo wamefanywa kuwa mateka. Kwa mtu yoyote anayehubiri dhambi hawezi kucheka. Mtu yoyote anayehubiri dhambi hawezi kukusikiliza wewe mtenda dhambi unasema nini. Atasema agizo la Mungu tu, acha dhambi. Hana habari nyingine. Tangu alipoiona, tangu alipoijua, ina maumivu na mateso, inahangaisha. Lakini pia ulazimishwa, analazimishwa na ile nguvu ya Mungu iliyoko ndani mwake kuichukia, kuikataa. Na ndio maana sasa tunashangaa ndani ya kanisa, unapoona mtu anafanya mambo ya ovyo, unajiuliza huyu ni wa Mungu kweli? Kwa sababu nguvu ya Mungu ndani ya kila mtu aliyeokoka ina hasira na dhambi, ina chuki na dhambi, inachukia dhambi. Ile nguvu ya Mungu ndani ikishaingia inambadilisha huyo mtu. Wakati mwingine anamwangalia mwanamke aliyevaa nguo za aibu kwa kutabasamu na kufurahia, yule aliye na Mungu ndani mwake anachukia, kwa sababu ndio iliyomfanya Yesu afe, ndio iliyoleta maumivu makali kwa mfalme yule. Hata hawa wahubiri wote hawa wanaofanya comedy kwenye mitandao hii watakutana na hasira ya huyu mwanaume, hawataamini macho yake. Wakati Yesu anakufa msalabani hakufanya comedy, alikufa kwa maumivu, akiwa uchi wa mnyama, amedharauliwa na kukataliwa, ametemwa mate, amepigwa mkuki, ili dhambi itoke. Uchungu wa dhambi, dhambi na uchungu, dhambi na maumivu, dhambi inatesa, na anayetumwa kuihubiri dhambi ana maumivu sana. Lakini pia ule uchungu Yesu aliopata kutokana na dhambi zetu. Ule uchungu Yesu aliopata kutokana na dhambi zetu ametubebesha, imekuwa kama sehemu ya maisha ya kila mhubiri ambaye ameitwa kuhubiri habari njema za watu kwenda mbinguni. Sehemu ya uchungu ule wa Kristo unaingia kwa wale watu wa injili wa kweli. Acha hawa wanaocheza cheza na kuambia watu habari za magari na majumba, huku wanatabiria watu wazinzi na washirikina, waovu na waongo. Lakini wale ambao wametumwa kuhubiri injili, ile sehemu ya Kristo ya maumivu anaitoa, anawagaia. Anawagaia ili damu yake isiwe damu ya hasara. Anawagaia ili mateso yake yasiwe mateso ya hasara. Anawagaia ili kifo chake kilete furaha kwa kujitoa kwake. Nafundisha uchungu wa dhambi. Dhambi ina uchungu. Dhambi ina uchungu. Na ule uchungu wa Mungu, na ile uchungu wa Mungu ukivunjiwa heshima, Mungu anaumia ndani sana kupitia watu wake alioweka kuhubiri habari za utakaso, habari za toba, habari za ufalme wa Mungu. Mungu anapovunjiwa heshima, mwanadamu anapovunja amri zake, anavunja sheria zake, anaacha maagizo yake, Mungu anaumia. Alafu anapoumia, anaumia ndani ya mtu. Huwezi kumwona wewe, hawezi kuja mbele yako ukaiona sura yake, ila utawaona watumishi wa Mungu wanaumia kuhusu unavyoishi, wanaumia kuhusu unavyofanya, wanaumia kuhusu unavyotenda. Ndio Mungu kwao anaumia, anapata tabu, na yale maumivu anafanya wasilale, wahangaike. Nahubiri uchungu wa dhambi. Dhambi inatesa, dhambi inaumiza, dhambi haifai. Lakini pia umuunganisha bila kupenda. Huyo mhubiri anamuunganisha bila kupenda wala bila kutaka, katika yale maumivu na uchungu alionao juu ya makosa ya wanadamu. Kwa yule mhubiri, ni si yeye anapenda kusema mambo ya uchungu, ni si yeye anapenda kukemea watu, ni sio yeye anapenda, ni Mungu anamuunganisha. Anamuunganisha ili awe kama tarumbeta, watu wapone, wakimbie hukumu ijayo. Anamuunganisha, Mungu anamuunganisha. Kinachotesa ni uchungu wa dhambi. Injili ya kweli inaleta uchungu na maumivu makali. Injili ya kweli inaleta uchungu na maumivu makali. Nafundisha leo somo letu uchungu wa dhambi. Ngoja nianze kusoma kitabu kile cha Wakorinto sura ile ya 15 na mstari wa 55 hadi ule mstari wa 56. Biblia inasema hivi: Kuu wapi ewe mauti kushinda kwako? U wapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu ya dhambi ni torati. Uchungu wa mauti ni dhambi. Uchungu wa kifo ni dhambi. Na kifo hichi nachokisema sio kile kifo ambacho unakufa unazikwa. Naongelea pale ambapo baada ya kufa kwako Mungu anasema hakujui, toka pangu uliolaaniwa. Sababu yote itakayopeleka katika uchungu na maumivu makali ni zile dhambi zilizokusababisha kukataliwa na Mungu. Nisikilize leo. Lakini dhambi inaua kwa uchungu na maumivu makali. Nitakufundisha leo. Dhambi inaua kwa uchungu na maumivu makali. Dhambi inaua kwa uchungu na maumivu makali na kumalizia kupeleka mtu jehanamu, na inawatesa wanaoihubiri kuliko maelezo. Kabla sijaanza kuongea ile uchungu wa dhambi jinsi ulivyo, nataka pia umjue anayebeba injili ya toba, anayebeba injili ya mageuzi.
Ana mateso ambayo hamjaweka wanadamu, aliyeweka Mungu mwenyewe. Ana maumivu ambayo hamjaweka ninyi, aliweka Mungu mwenyewe. Na Mungu aliyeweka ili alalamike, aseme mapema juu yenu ya kwamba acheni mabaya, ili siku ya kuwahukumu awahukumu akijua kwamba anawapa adhabu za haki kama ninyi wenyewe mnapopeana adhabu za haki hapa duniani mnapokosea, mpaka wengine wanahukumiwa kunyongwa, uchungu wa dhambi. Nilikuwa naangalia siku moja katika mitandao, wanaonyesha wale watu wanaohukumiwa kwa sababu ya makosa kuuawa kwa njia ya kupigwa shoti za umeme, na ikiwa kwa kofia ya chuma ya umeme, anafungwa humo, zikiwa hii mikono yake imeunganishwa na nyaya za umeme, anafungwa miguu, anakalishwa kwenye kiti cha umeme, alafu kinawashwa, alafu anaanza kupigwa shoti mpaka anainamisha kichwa, anatoa mate, anakufa. Uchungu wa dhambi, uchungu wa dhambi. Naye mnakutana nayo ni madogo, bado hamjakutana na yule mwanaume ambaye amenituma nije niwaambie mgeuke wa Tanzania na sehemu yote unaposikia, nielewe uchungu wa dhambi, uchungu wa dhambi. Niosome kidogo watu hawa ambao wanabeba injili ya kweli, nataka uwafahamu na ufahamu maumivu walio nayo. Nianze kumuona Yeremia katika sura ile ya 4. Yeremia sura ile ya 4. Nisome Yeremia sura ile ya 4. Tasoma kuanzia ule mstari wa 5 hadi ule mstari wa 8. Mambo ya kusikitisha. Nataka wajue wahubiri, tamani wajue wahubiri, tamani wafahamu wahubiri, nataka waelewe wahubiri walioitwa wakabeba mzigo unaitwa injili ya toba, kukusanya watu kwenda mbinguni. Uelewe kuna wahubiri wako mbele yako, sio wahubiri. Kuna wahubiri wako mbele zako kwa ajili ya matumbo yao na kutafuta umaarufu, na wala wamsaidii mwanadamu, na wala wamwambie habari za onyo na ole kwa ajili ya mwanadamu kugeuka. Wako mbele yako kukupotezea muda. Unaenda unasali Jumapili, lakini unazidi kuwa kuni zilizokomaa kwa ajili ya jehanamu. Ni wakati wa kutoka na kutengwa na kutafuta mahali sasa ambapo utasikia injili ya kweli itakayokuchoma na kukutengeneza kwa maumivu makali uweze kurithi uzima wa milele. Tuone wahubiri hawa kwenye Biblia, Mungu anaongea nao nini? Tuanze kumuona Yeremia, kitabu kile cha Yeremia 4 kuanzia mstari wa 5 hadi wa 8. Biblia inasema hivi: tangazeni katika Yuda, hubirini katika Yerusalemu na kusema, pigeni baragumu katika nchi, pigeni kelele sana na kusema, jikusanyeni pamoja, tukaingie katika miji yenye boma, twekeni bendera kuelekea Sayuni, kimbieni mpate kuwa salama, msikawie, kwa maana nitaleta mabaya toka kaskazini na maangamivu makuu. Simba ametoka katika kichaka chake, ndiye angamizaye mataifa. Ameanza kushika njia, ametoka katika mahali pake, ili aifanye nchi yako kuwa ukiwa, miji yako ifanye maganjo, asibaki mwenyeji ndani yake. Kwa sababu hiyo, jifungeni nguo za magunia, ombolezeni na kulia kwa uchungu, kwa maana hasira kali ya Bwana haikugeuka na kutuacha. Yeremia anaambiwa, Yeremia anaagizwa, anaambiwa tangazeni katika Sayuni, hubirini katika Yerusalemu na kusema, pigeni baragumu katika nchi, pigeni kelele sana na kusema, jikusanyeni pamoja, tukaingia katika mji yenye boma, twendeni, twekeni bendera kuelekea Sayuni, kimbieni mpate kuwa salama, msikawie, kwa maana nitaleta mabaya toka kaskazini na maangamivu makuu. Simba ametoka katika kichaka chake, simba ametoka katika kichaka chake, aiangamize mataifa. Ameanza kushika njia, ametoka katika mahali pake, Ili aifanye nchi yako kuwa ukiwa, miji yako ifanywe maganjo, asibaki mwenyeji ndani yake. Kwa sababu hiyo, jifungeni nguo za magunia, ombolezeni na kulia kwa uchungu, kwa maana hasira kali ya Bwana haikugeuka na kutuacha. Ujumbe wa mhubiri. Mhubiri anaambiwa tokeni tena muwe wengi, nendeni, sambeni, mpige tarumbeta, mpige kelele, muwaambie watu kwamba wanakwenda kuangamia juu ya mabaya yao. Hakuna mabaya yatakayoendelea katika dunia yakahubiriwa mema. Mabaya yatahubiriwa kama mabaya, na mshahara wake utangazwa hadharani kama ni mbaya, na watu wajue wanavyovitenda, watapokea uchungu wa dhambi. Ndipo nendeni, pigeni kelele, pigeni tarumbeta, tokeni. Alafu anasema Yesu, anasema Biblia, Mungu anasema ni kama simba aliyetoka kwenye kichaka, anaelekea sasa, anachukua njia ili kwenda kuhukumu. Anasema watu wavae magunia, waomboleze, maana hatabaki mtu. Na kwa nini waomboleze? Kwa sababu hukumu haijageuzwa. Hukumu haijageuzwa. Nataka nikwambie mtenda dhambi, nataka nikwambie wewe mwovu, hukumu haijageuzwa. Hukumu haijageuzwa juu ya wazinzi, hukumu haijageuzwa juu ya wachawi, hukumu haijageuzwa juu ya wabakaji, hukumu haijageuzwa juu ya walawiti, hukumu haijageuzwa juu ya masturbation, hukumu haijageuzwa juu angalia picha za ngono. Hukumu haijageuzwa. Kama hukumu haijageuzwa na watu wanafanya dhambi, faida gani ya kuambia mtabarikiwa na kujenga majumba? Enyi waovu, gairini njia zenu mbaya. Hukumu inakuja. Hukumu haijageuzwa. Hukumu haijageuzwa. Maanake watu walie mpaka hukumu igeuzwe. Nyumba hazina amani, familia hazina amani, maovu yanaendelea, watu ni wakaidi, watu ni wabaya. Yeremia anapewa ujumbe, anasema kusanya watu waingie katika maboma, wapige tarumbeta, wavae magunia, waomboleze. Mungu anakuja ni kama simba anayetoka katika kichaka, ana hasira juu ya waovu na hasira yake bado haijageuzwa. Kitakachowasaidia ni kuvaa magunia, kitakachowasaidia ni kuomboleza, ni kufanya toba. Huu ni wakati wa toba. Dunia imeharibika, dunia imechafuka, dunia imechanganyikiwa, dunia imeoza, dunia haihitaji amani tena, dunia haihitaji baraka tena. Usikati wakati wa baraka huu, usi wakati wa magari na majumba. Hayo Yesu anasema ni ziada kwa mtu anayefuata njia yake. Huu ni wakati wa kila mhubiri, kila kijana, kila mchungaji kuambia watu wageuke. Hukumu iko mlangoni, hukumu iko mlangoni, hukumu iko mlangoni. Hawa wahubiri walikuwa wanawekewa uchungu, walikuwa wanawekewa maumivu, walikuwa wanawekewa kelele za injili. Hawakuwekewa injili ya magari na majumba, maana uovu umekuwa mwingi. Huwezi ukahubiri miezi yote mwaka mzima unaongea habari za majumba na magari. Ewe mwizi wa injili, ewe mharibifu, huwezi ukahubiri hivyo kipindi hichi cha uovu kiasi hicho. Ngoja tumuone mtu mmoja, Ezekieli 2. Kitabu cha Ezekieli 2 kuna maneno hapo mazito sana. Ezekieli 2 kuanzia mstari wa 9 hadi ule tu wa 10. Nisikilize, mhubiri unaitwa kuhubiri kipindi hichi, nisikilize. Na ukikutana na wahubiri wamechachamaa, wako barabarani, wanahubiri dhambi, wanaongea uovu hadharani, ndo haya ambayo wanapewa na Mungu yanaumiza. Majuzi nimetafakari uovu ulioko duniani na mabaya yanayotendeka. Nimetafakari mpaka nikatamani kuondoka katika dunia hii. Yesu aje, watoto wake waende, maana maumivu ya watu yanazidi kuwa makali, na watu wanaonewa na kuteswa, na watoto wadogo wamefanywa kuwa mateka. Uchungu wa dhambi. Kabla sijakwambia uchungu wa dhambi, na kueleza kidogo kwa habari ya yule mbeba injili. Msikilize Ezekieli anavyoambiwa. Nami nilipotazama, mkono Ukanielekea, na tazama, gombo la chuo lilikuwa ndani yake. Akalikunjua mbele yangu, nalo lilikuwa limeandikwa ndani na nje. Ndani yake yalikuwa yameandikwa maombolezo na vilio na ole. Nisikilize mhubiri, nisikilize. Anasema Ezekieli akaona gombo, na gombo hilo likanyoshwa mbele yake likakunjuliwa. Anapewa lilete katika dunia. Anasema ndani na nje limeandikwa ni vilio, maombolezo. Ndani yake anasema limeandikwa maombolezo na vilio na ole. Kwa hiyo ukisoma Biblia vizuri utakuta wahubiri wote waliopewa injili hawakupewa injili ya mafanikio, walipewa injili ya ole, maombolezo na vilio. Na mimi nakwambia dunia, nawaambia mataifa, tunakwenda dakika mbili ziko mbele yetu, tunakwenda kwenye ole, maombolezo na vilio. Hakuna amani juu ya wabaya, hakuna amani juu ya watoa makafara, hakuna amani juu ya watoa mimba, hakuna amani juu ya waua wenzao, hakuna amani juu ya mashoga, hakuna amani juu ya wabakaji, hakuna amani juu ya walawiti, hakuna amani juu ya wazinzi. Ni ole, vilio na maombolezo. Hakuna siku wabaya wakalipwa mema. Na tunapowaambia wabaya habari ya mema, tumewadanganya. Hakuna siku mzinzi kwenye Biblia akatabiriwa gari, na tunapomtabiria gari mzinzi tumemdanganya. Hakuna siku katika Biblia wanaotembea na wake za watu wakatabiriwa amani, na wanapotabiriwa amani wamedanganywa. Hakuna siku viongozi wa serikali duniani wasiokuwa waadilifu wakatabiriwa amani, hata wakiwapa sadaka kiasi gani, wakawapa na hela, wakawapa, hakuna wakatabiriwa amani duniani. Hakuna hata siku moja Biblia wakatabiriwa amani. Mkiwatabiria amani mmewadanganya. Hakuna siku watu wauni wakatabiriwa amani, wamedanganywa. Ni vilio, ole na maombolezo. Tazame wewe unanitazama hapo nyumbani, maisha yako unayoishi ya kumuudhi Mungu, hakuna amani, hakuna amani, hakuna amani, hakuna amani juu ya wabaya, hakuna amani. Tegemea mshahara wa uchungu juu ya maovu unayofanya, uchungu wa dhambi. Takufundisha uchungu wa dhambi, na Biblia inaujua uchungu wa dhambi, na nitahitimisha kukuambia uchungu wa dhambi, na urejee kwa Mungu, epuke uchungu wa dhambi. Hakuna amani juu ya wabaya, hakuna amani. Nimetumwa nikuhubirie kipindi hichi, ninasikia uzito na maumivu makali kila nikikaa na kuona naelekea kwenye hatari. Kila nikikaa namuona Yesu anakaribia. Kila nikikaa naona dhambi zinazidi kuleta hukumu duniani. Kila nikikaa naona mabaya yanaenda kutibuka katika dunia. Hakuna dhambi haina mabaya. Injili ya mafanikio, huu sio wakati wake. Huu ni wakati wa watu kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake, mengine watazidishiwa. Huu sio wakati, huu sio wakati. Dunia imeoza. Huu sio wakati. Kimbia kanisa hilo la kuambia baraka mwaka mzima, kimbia. Huu sio wakati. Unaenda kukutana na ole, vilio na maombolezo muda sio mrefu. Ole, vilio na maombolezo. Ayubu anasemaje katika kile kitabu cha Ayubu 21 mstari wa 17? Ayubu anasemaje? Tumuone Ayubu kidogo. Ayubu anasemaje? Ayubu 21 na ule mstari wa 17. Biblia inasema hivi: Je, ni mara ngapi? Je, ni mara ngapi taa yao waovu huzimishwa na msiba wao huwajilia? Ni Mungu na Mungu huwagawanyia uchungu kwa hasira yake. Ayubu anauliza, anasema, je, ni mara ngapi taa yao waovu huzimishwa? Ni mara ngapi taa yao waovu huzimishwa? Anasema Wewe ni mwovu. Leo unaweza kuona kama unawaka, unang'aa. Umeua ndugu zako, unaishi kwa makafara, una magari na majumba kifahari na mahoteli, ni kama unang'aa. Lakini ni mara ngapi taa za waovu zinazimika? Leo unatembea na wake za watu, haujafumaniwa bado. Ayubu anasema ni mara ngapi taa za waovu huwa zinazimika, na Mungu wagawanyia uchungu. Dhambi lazima ikupe uchungu. Dhambi haitakupa utamu hata siku moja. Na wewe mtenda dhambi unayeambiwa kwa habari ya utamu unadanganywa. Lakini dhambi haina utamu, dhambi ina uchungu. Dhambi haina baraka, dhambi ina laana. Dhambi haina heshima, dhambi ina udhalilishaji. Hebu sasa, ni mara ngapi waovu huzimishwa? Si mara moja, ni mara nyingi. Na saa yako ya kuzimishwa imekaribia. Na wengine hamtamaliza hata mwaka huu 2024 mtazimishwa. Mwezi wa 12 huu mtazimishwa. Sababu ya uovu taa zenu zitazima. Wengine mtazima Januari, wengine mtazima, mtazimishwa, mtazimishwa kwa aibu. Mungu atawagaia uchungu, maana kila dhambi lazima ilete uchungu kwenye maisha ya watu. Sasa niongee kwa habari ya uchungu wa dhambi. Nisikilize alafu nikuombee. Ujumbe wa leo, uchungu wa dhambi. Kwa nini utahukumiwa? Nisikilize. Na kwa nini utachomwa moto wa jehanamu milele na milele? Kwa nini utakataliwa na Mungu? Kwa nini utaishi katika shimo lenye funza? Kwa nini utaishi katika mateso na shetani? Kwa sababu kama mlimkamata mwizi ninyi vijana, mkachukua matairi mkamviringisha mtoto mwanamke aliyebebwa mimba miezi 9, msimuone huruma, maana amewaumiza. Na kwa sababu dhambi lazima irudishe uchungu na maumivu, mkawasha na petroli matairi, akagaragara akalia mpaka kawa majivu. Kama mlivyoumia ndivyo Mungu anavyoumia mnavyofanya. Kama mlivyoumizwa na huyo kijana. Yesu siku moja akawaambia watu wamekutana na dhambi, na dhambi malipo yake ni mabaya, na dhambi ina uchungu. Wakamkutana na mtu amezini, wakasema tumemfumania, na sheria inasema apigwe mawe mpaka afe. Yesu akasema na mimi nakubali, wala sivunji hiyo sheria, maana dhambi mshahara wake ni mauti, lazima upate. Ila kwenu ninyi asiyekuwa na dhambi ndio awe wa kwanza kurusha jiwe. Ndio ule mwanamke akapona, kwa sababu hata wale wanaorusha mawe nao ni wazinzi, ila hawajafumaniwa, nao ni waongo, nao wana viburi. Uchungu wa dhambi pale utakapofumaniwa. Sikiliza, nimetumwa kuhubiri. Umefanya dhambi inatosha, umefanya maovu inatosha, unalala na mke wa mtu kwa siri inatosha. Geuka, acha mabaya, tubu na ulie, kwa maana siku yako ya kufumaniwa iko mlangoni. Watakukuta wenye mke wao wenye maumivu na uchungu juu ya ile dhambi unayoifanya, ndipo watakapokuvua nguo hadharani, watakutenda jeuri wanavyotaka, wengine watakuchoma kisu, maana dhambi ina uchungu, na uchungu wa dhambi ni mauti, na mauti chanzo chake ni dhambi. Watakushika, watakuua pale ambapo watakapokukamata. Sikilize, wanapokufumania ndio unalawiti, unabaka mtoto wa mtu, wakukute wale wenye mtoto wao. Dhambi na maumivu. Kama mnavyotendea na wanadamu, ndivyo Mungu alivyochukia dunia mbinguni, ndivyo Mungu alivyochukia kwenye kiti cha enzi. Hasira yake inawaka moshi namna hii, anatamani aivamie dunia. Damu yake bado inasema kuna mtu anatakiwa aokoke, lakini anaona vitu vya kinyama kwenye usiku wa manane, anaona vitu vya kinyama kwenye vichochoro, anaona vitu vya kinyama kwenye magesti, anaona vitu vya kinyama kwenye mahoteli. Amekaa kwenye kiti, hasira zinafuka moshi. Kama mnavyofumaniana mnauana. Yuko mlangoni, yuko mlangoni anakuja, yuko mlangoni anakuja.
Yuko mlangoni anakuja, mwenye malipo ya haki, asiyependezwa na uovu, yuko mlangoni anakuja. Uchungu wa dhambi. Siku moja nasafiri, naenda Dar es Salaam. Enzi zile sina gari, napanda mabasi. Nafika Morogoro, nakuta vijana wawili wameiba simu. Gari imepunguza mwendo pembeni pale. Dereva tunaangalia kwa uchungu pale. Wanawavisha matairi, wanashangilia. Watoto wa mwanamke walibebwa mimba miezi 9. Niko kwenye basi na waangalia pale. Dereva ninasema nitoe, hawataki kuona. Dereva akasimama pale. Kachukuliwa petroli, wananyunyuziwa. Wamezungukwa, hakuna wa kuwaponya, maana ile dhambi inadai uchungu. Ile dhambi inadai kisasi. Ile dhambi inadai malipo. Wakawasha watoto wa mwanamke mpo, wakaanza kugaragara. Wanaenda, wanaenda, wanalia, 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 wanaungua, harufu inatokea mwili wa wanadamu mpaka wanaanguka chini mpo. Uchungu wa dhambi. Na leo watu wamejaa kanisani wanaomuudhi Mungu, yeye bado hajashuka, mnaadhibiana wenyewe. Baba anachukia mtoto wake anapofanya maovu, anachukua fimbo anamchapa, mpaka saa nyingine kuna wazazi walichapa watoto wao mpaka wakaua kwa ile hasira ya yale maovu. Bado hajashuka ule mwanaume. Ameniambia niwaambie, anakuja, anakuja, hasira yake inawaka moto, atawakusanya kama takataka, atawatupa katika ziwa la moto wa milele, kwenye mateso makali ambayo hajawahi kutokea, tanuru lililochochewa maradufu. Mtalia na kuangamia na kuomboleza, hamtasikiwa. Ole na vilio, ole na maombolezo. Geuka mwanadamu, geuka kabla uchungu wa dhambi haujakupata. Mwanaume mmoja katika mji mmoja Tanzania akafumania mke wake, uchungu wa dhambi ukamwingia. Sio mhubiri, sio mchungaji, ni muuni tu kafumania mke wake, lakini sababu mke wake amefanya makosa na yule alikuwa anafanya, uchungu wa ile dhambi ukamwingia. Uchungu wa ile dhambi ulipomwingia, ndipo alipochukua visu na kumchoma choma mke wake, na kisha na yeye kujichoma, mautumbo yakawa yananing'inia chini. Uchungu wa dhambi. Kina Yeremia wakawa wanaambiwa, mimi nawaita kwenye Injili, mtakapokwenda masharti yake mtasema kile nitakachowaambia, sio kile ambacho ninyi mtakijua. Lakini mojawapo, nendeni mkakusanye mataifa, muambie wakimbie hasira ya Mungu, uchungu wa dhambi. Rafiki yangu mmoja amejiua. Malizia ushuhuda huu, nilikuwa nafikia kwake pale Dar es Salaam, alikuwa rafiki yangu sana. Nimefikia kwake pale, kaniambia huyu mwanamke alikuwa na rafiki yake wa kike, alikuwa amepanga kuoana. Wakati mimi nakaa naye alikuwa anaenda tu kwake kule. Sasa yule mwanamke naye alikuwa anajitegemea, mimi nabaki chumbani kwake pale, anarudi, alikuwa namfahamu na huyo mwanamke. Akawa ananiambia huyu lazima nimuue kwa sababu hawezi kunifanyia usaliti namna hii, uchungu wa dhambi. Hapa ni waovu kwa waovu, wanaumia juu ya maovu yao wanaoyatenda. Sababu hata huyu rafiki yangu anaumia mke wake mtarajiwa anaofanyiwa unyama, yeye mwenyewe anawafanyia wanawake wengine unyama ule ule. Alikuwa ni rafiki yangu sana. Akasema lazima nimuue. Nikamwambia usimuue, mwache. Mimi nilikuwa nimeokoka, lakini nilikuwa sio mchungaji. Nikamwambia usimuue, mwache. Lakini ule uchungu ukawa mkali. Siku moja, kumalizia ushuhuda huu, nikuombea hapo. Usiku alikuwa tumelala, akawa anaota anasema kichwa cha mtu kinatisha, kichwa cha mtu kinatisha. Nikamwamsha, nikamwambia rafiki yangu, ndoto gani hizo unaota? Askari akipita hapa nyuma akasikia kichwa cha mtu kinatisha, humu ndani tutaolekanaje? Tunaweza kujikuta na hatia kubwa sana. Mbona hiyo mauti kwako imekuwa kubwa sana? Maana anasema atakapomuua lazima na yeye ajiue. Ni rafiki yangu, rafiki yangu sana, na mke wangu anamjua.
Nilipoona anazidi kuendelea, mimi bado sijamaliza mambo yangu Dar es Salaam, anazidi kusema kwamba nitaua, nitaua, nitaua. Nikamwambia sasa, naomba utanipa shida, mimi ni rafiki yako, tunapendana, ninaomba unisubirie nirudi Mbeya. Wewe kama umeamua kuendelea mambo yako haya uendelee bana, nimekuonya hutaki kusikia. Akaniambia haya, nasubiria urudi Mbeya. Lakini tumeongea hivyo asubuhi, mara usiku hajarudi. Usiku hajarudi. Nikaenda pale ofisini kwake asubuhi kwenye kile kijiwe alichokuwa anashinda cha taxi. Nikauliza rafiki zake, wakasema huyu mtu na sisi hatukumuona. Nikaenda kituo cha polisi Mwananyamala, nikamwambia na rafiki yangu anaendesha gari taxi namba fulani hajalala nyumbani na sio kawaida yake. Wakasema sisi hatuna tukio lolote la kupotewa gari hapa wala tukio lolote lilotokea, uende labda Oyster Bay. Nikaenda Oyster Bay, nimeenda Oyster Bay nikaulizia jina lake, kaniambia nenda Muhimbili, ameshakufa. Ndipo nikachukua simu kumpigia yule mke wake mtarajiwa, vipi Agustino? Kaniambia amewachoma watoto wangu visu na mimi sijui alipo. Kumbe hasira ilipomshika ya ule uchungu wa mwanamke wake kutembea na wanaume wengine, aliposhindwa kumuua mke wake akaenda kuwachoma watoto wake visu wasiokuwa na hatia ili kumkomesha uchungu wa dhambi. Na wale watoto washukuriwe Mungu, wamechomwa visu, walijua wamekufa, ndio maana yeye akaamua kujiua, kunywa sumu. Kumbe wale watoto walipona. Wale polisi wakaniambia nenda Muhimbili. Nikaenda Muhimbili. Nafika pale mochwari, nikaongea na wanahusika, nikasema ndugu yangu moja mbili tatu. Nikamkuta pale kama Neema tu anahusika na mochwari, nikamwambia twende, ingia hapa. Nikakuta amelala pale kwenye simenti, bado hajawekwa kwenye friji na jinsi yake pale amelala, rafiki yangu amekufa, ameudhiwa na mke wake, akasikia maumivu makali ya kuua. Wewe unapomuudhi Mungu, unafikiri Mungu anasikia nini kwenye kiti chake cha enzi? Yesu anasema amemwaga damu akusamehe, akuoshe makosa yako, umrudie, kwa sababu kama ninyi mnavyoadhibiana ndivyo naye msipogeuka atawaadhibu. Kama mnavyosikia uchungu wa dhambi na maumivu ya dhambi, ndivyo naye anavyosikia uchungu na maumivu ya kifo chake ambacho amekitoa kwa ajili yenu na bado hamfuati. Na kushauri baba, na kushauri mama, usiku na jioni hii, nisiwe na maneno mengi, uliyosikia yanatosha. Malipo ya mabaya unayoyatenda hayatakuwa mazuri. Ikiwa umepona mpaka sasa, kimbia kwa Kristo. Malipo ya uongo unayoyafanya hayatakuwa mazuri. Malipo ya udhulumaji unayoyafanya hayatakuwa mazuri. Malipo ya uwaji unayoyafanya hayatakuwa mazuri. Pokonyoka, hasira ya Mungu inakuja. Kimbia wanadamu, rudi, tubu, acha mabaya, anza kusali. Kama ninyi mmeuana, iko hukumu inakuja mbele, uko moto wa jehanamu unakuja mbele, iko hasira ya Mungu inakuja mbele. Kimbieni uchungu, kimbieni uchungu wa dhambi. Dhambi inamuumiza Kristo, inamtesa, anahangaika, anaumia. Mbadilike. Mnasali kwa uongo, wenyewe ni Wakristo. Mnaifanya mmeokoka, lakini ni waovu. Mnafanya dhambi kwa siri, mpaka leo hamjageuka. Uchungu wa dhambi ni mauti. Uchungu wa dhambi ni jehanamu ya moto. Uchungu wa dhambi, adhabu kali inakuja. Geuka leo, badilika. Kama mmechomana moto kwa wizi, anakuja ule mwenye hasira zaidi ya ninyi mnavyochomana moto. Ikiwa umesikia injili, sema mchungaji Abiud, sitaki kumuumiza Kristo, sitaki kupokea malipo mabaya yajayo, niko tayari kubadilika na kuokoka. Fuata sala hii hapo ulipo, na Mungu atakusamehe dhambi zako zote, hata kama umeua, hata kama umebaka. Wako waliosamehewa katika Biblia waliokuwa wameua, hata kama umefanya maovu ya kinyaa ambayo hata unaona aibu kuyataja, bado msamaha wa Kristo upo leo. Ikiwa tu moyo wako unasema kama sisi tunalipana haya kwa maumivu ya mabaya tunayotendeana, wengine mpaka leo hamsalimiani, hamsameheani, mliudhiana, lakini ule uchungu wa yale maovu Hawatakuwa na injili zaidi ya ole, maombolezo na kilio. Hawatacheka, hawatacheka, hawatafanya comedy, hawatafanya utani. Uchungu wa dhambi. Dhambi inaumiza, dhambi inatesa. Ilimdhalilisha Kristo, ilimwangamiza pale msalabani, ikamtoa uhai, akalia kwa maumivu makali, akiwa uchi wa mnyama, ili usamehe dhambi zako. Acha dhambi, kimbia, inatosha, kwa sababu hasira na malipo ya dhambi yako yako mlangoni kwako. Narudia mara pili, hasira na malipo ya dhambi yako yako mlangoni kwako, yanagonga hodi ili yakuvae, na ndivyo utakavyolia na kujuta sana. Ikiwa unataka kuokoka, unasema niko tayari kubadilika, fuata maombi haya hapo ulipo. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kuwaza, kwa kunena na kwa matendo. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo mimi naokoka. Ee Yesu nisaidie. Namkataa shetani na kazi zake zote, na kukubali Yesu na kazi zako zote. Ingia moyoni mwangu, uwe baba yangu, nami niwe mtoto wako. Ee Yesu, ninakiri nimekuumiza, nimekufadhaisha, na dhambi yangu inapiga kelele, inadai ni uwawe. Ee Yesu nisamehe, niepushe na jehanamu, niepushe na kuzimu, nisamehe Yesu, ninatubu sasa kwa jina la Yesu, amen. Ikiwa umefuata sala hiyo, ngoja nikuombee. Bwana Yesu, asante kwa wema wako na nguvu zako na baraka zako. Neema yako iwafunike watu hawa, na nguvu zako wewe uliye juu zikawatamie, kawape amani na furaha na wokovu wa kudumu. Uwatenge na dunia, uepushe na hasira ijayo na ule uchungu wa dhambi. Dhambi inaumiza, dhambi inatesa. Ilikutesa msalabani, ukairuhusu damu yako. Sasa Bwana uwatakase. Anayeumwa akawe mzima, aliyefungwa atoke katika kifungo chake. Uyaandike majina yao mbinguni, uwabariki sana. Kwa damu ya Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Ikiwa umepokea sala ya toba, kuna namba utaiona pale chini. Utasema, mchungaji, nimepokea sala hii ya toba na nimeamua kuokoka kutoka moyoni, na nitakuunganisha na grupu ambalo nimelifungua. Bado sijaanza kufundisha, saizi ninawasajili tu watu, naendelea kuandika wengi, naendelea kuingiza tena grupu. Nitaanza kufundisha muda sio mrefu mafundisho ya msingi ya kulia wokovu na kufanya ushinde dhambi na uende mbinguni. Lakini pia ikiwa Mungu amekubariki na hauna hila moyoni mwako na mapato yako yanatokana na vyanzo halali, usisite kutoa sadaka yako, kwa sababu ninataka nianze kutuma mahubiri haya ya msingi ya kusaidia watu katika TV mbalimbali hapa Tanzania ili wafikie watu wengi. Niko katika maandalizi haya. Kwa hiyo utakapotuma sadaka yako pia, muda sio mrefu utaanza kuniona kwenye TV mbalimbali katika taifa hili nikihubiri na kufundisha na watu wengine kunipata mataifa mbalimbali, na tutakuwa tumehubiri pamoja. Utatuma kwenye namba hiyo hiyo utakayoiona hapo mbele ya screen yako ikipita, lakini pia tutakupa baadaye na akaunti ya benki kwa uliopo katika nje ya taifa hili la Tanzania, unaweza ukaingiza pia katika akaunti. Lakini natamani nihubiri katika TV zisizopungua 3, nihubiri kwa habari ya utakatifu, habari ya